Jeshi la polisi nchini humo limegundua nyumba iliyotumika na magaidi ambao wameuawa kupanga njama za mashambulizi katika hoteli ya Dusit 2 eneo la Riverside, Nairobi, na kuua watu 14 na 15 wakijeruhiwa. Polisi wa kupambana na ugaidi walivamia nyumba hiyo iliyopo eneo la Ruaka, japo waandishi walizuiwa kuingia na kugundua shehena kubwa ya silaha nzito, ambapo inaelezwa walipanga nyumba hiyo miezi 4 iliyopita. Nurdin Selemani anatufahamisha zaidi.
Ni katika msako unaoendelea kufanywa na jeshi la polisi nchini humo ili kuhakikisha kuna masalia yoyote ya vitisho vya usalama kwa raia wake. Katika hotuba yake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alisema zoezi la ukaguzi hoteli hiyo limekamilika, huku watu takriban 700 waliokuwa kwenye jengo hilo waliondolewa salama.
I can now confirm that as of about 1 hour ago,
Ninathibitisha kwamba saa moja iliyopita operesheni ya ulinzi katika jengo la Dusit imekwisha na magaidi wote wameuawa.
the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated.
We must reject divisions of all sorts, be they religious, ethnic.
Tukatae majaribio yote. Wagaidi waliotuvamia hawakutaka kujua kabila, dini, utofauti wa vyama au maeneo ambao waliokumbwa na uvamizi huo wanatoka. Nia yao ni kutusababishia maumivu na hofu, na kuendelea kufanya hivyo ni kuendelea kuwalea.
Terrorists try to plant fear and suspicion to create space for them to thrive.
Kundi la Al-Shabaab la huko nchini Somalia hapo jana walijinadi kuhusika na tukio hilo kupitia shirika la habari la utangazaji BBC kwa njia ya simu, hatua ambayo hata hivyo jeshi la polisi la Kenya walikuwa wamejiridhisha kwamba ni tukio la kigaidi. Tukio hili ni kama limetonesha vidonda vya Wakenya baada ya tukio jingine kama hilo lilotokea mwaka 2013 katika duka kubwa la bidhaa mbalimbali la Westgate ambako jumla ya watu 67 waliuawa. Wengine walijificha chini ya meza wakati risasi zilipokuwa zikipigwa katika milango ya vioo, huku wengine wakiripotiwa kuruka katika madirisha kuokoa uhai wao. Maziko ya raia wawili wa Kiislamu yamefanyika kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya habari vya nchini Kenya. Idadi ya watu 11 wanatajwa kuwa ni Wakenya, mmoja akiwa ni Marekani na mwingine Mwingereza, wakiwa ni miongoni mwa waliojeruhiwa katika shambulio hilo. Japokuwa serikali ya Kenya haijaweka hadharani idadi ya wanajeshi wa kigaidi waliouawa, picha za video za CCTV zinaonyesha waliingia watu wanne waliovalia mavazi meusi na kijani wakiwa wamejihami kwa silaha nzito katika hoteli hiyo ambapo wanadaiwa kuwa ni ndio magaidi waliofanya shambulizi hilo.
Na shambulio hilo limemalizwa leo na vikosi vya usalama vya Kenya. Nimezungumza na mwandishi wa habari Ali Kauleni kutoka Nairobi juu ya shambulio hilo baada ya kumalizika.
Kwamba hadi tunapozungumza nawe jioni majira ya moja hivi dakika 5 hivi, ni kwamba imethibitishwa watu 14 wamefariki dunia na miongoni mwao yupo Mwingereza mmoja. Mbali na hayo ni kwamba watu 700 waliokuwemo kwenye jumba hilo ama hoteli hiyo ya kifahari ya Dusit wameweza kuondolewa wakiwa wazima. Baadhi yao wamelazwa katika hospitali mbalimbali. Tunazungumzia hospitali kama ya kitaifa ya Kenyatta, hospitali ya MP Shah, hospitali ya Avenue Park, kutaja tu baadhi ya hospitali ambazo zimewapokea wagonjwa, majeruhi na manusura. Lakini kikubwa ni kwamba watu 700 walitolewa wakiwa hai na 14 wameweza kufariki dunia, na hili limethibitishwa leo na Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa anahutubia taifa la Kenya. Kingine ambacho kimejitokeza ni kwamba kwenye hotuba ya rais amethibitisha kwamba wote waliohusika, tunawazungumzia hawa magaidi, amethibitisha kwamba wote wameuawa. Lakini baadaye kwenye majira ya saa 5 waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i alipokuwa akizungumza na wanahabari, gumzo kubwa sana alihojiwa, akaulizwa na wanahabari, je, hao magaidi inadaiwa wameuawa wote ni wangapi? Na hatuoni picha hata moja, ingawaje pana picha moja ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao, lakini waziri wa usalama wa ndani Kama alivyofanya jana kiongozi wa majeshi, ni kwamba wamekataa kuzungumza na wanahabari kwa maana ya kupokea majibu, ila ni wao kusema tu kwamba 14 wamefariki dunia, 700 wameondolewa, lakini wote magaidi wameuawa, lakini hatuambiwi idadi hadi sasa. Na nafikiri mpaka sasa hali ilivyo nchini Kenya, utulivu umeanza kuonekana. Watu mbalimbali wamekwenda katika hospitali mbalimbali kuangalia jamaa zao, na kuna ile hifadhi ya maiti ya Chiromo, ndiko ambako wengi wamekwenda kuangalia jamaa zao.
Uharibifu mkubwa kiasi gani umetokea mbali ya vifo na majeruhi hao ambao umetueleza?
Uharibifu sana, manake ukiangalia eneo lile la Dusit linatukumbusha mwaka 2013 wakati wa shambulio kama hili lililojiri eneo la Westgate, na si kwamba tu watu waliweza kufariki dunia, lakini mabilioni ya pesa yalipotea kutokana na biashara zinazofanyika. Na hivi tunavyozungumza ni kwamba eneo hilo la Dusit, mkahawa huo umefungwa kwa muda usiojulikana, na ni watu wengi sana waliokuwepo pale wakifanya kazi zao za kila leo. Kwa hiyo hadi sasa haijatolewa ripoti kamili kuhusiana na hasara, lakini tunatarajia kwamba ni kiasi, tunazungumzia mabilioni ya senti za Kenya. Naam.
Kumekuwa kunatokea mashambulio ya aina moja yanayofanywa na magaidi hawa wa Al-Shabaab. Kuna shida gani kwa vyombo vya usalama vya Kenya kuweza kudhibiti hali hii?
Nafikiri hilo ndilo gumzo kubwa sana katika taifa la Kenya. Unakumbuka tangu 98 palipotokea shambulizi kubwa sana katika ubalozi wa Marekani, kisha mwaka 2015 chuo kimoja kule Garissa zaidi ya watu 148 walipoteza maisha yao. Kisha Westgate tulishuhudia mwaka 2013 watu karibu 67 waliweza kuaga dunia. Na naweza nikasema kwamba ukiangalia shambulizi ambalo limejiri jana katika eneo hili la Dusit, pana hatua kubwa sana imepigwa na asasi za usalama nchini Kenya, manake jinsi ambavyo wamedhibiti tukio lile, nafikiri kuna wameimarisha stadi zao, manake kuna mafunzo wanayopata kutoka kwa wataalamu wa masuala haya kutoka Israel na mataifa mengineyo. Wameimarisha sana hali ya usalama, si kama mwaka jana na mwaka juzi, ingawaje bado wanasemaje wale Al-Shabaab bado wanadai ni kwa nini majeshi ya Kenya yapo kwenye muungano ule wa AMISOM unaopigana kule Somalia. Unakumbuka miaka mitatu iliyopita shambulizi kama hili lilitokea kule El Ade na wanajeshi wengi tu wa Kenya wakaweza kufariki dunia. Kwa hiyo nafikiri siku baada ya siku idara ya usalama nchini Kenya inaimarisha hali yake, lakini bado hatujafika.